Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mmegundua kitu cha wanasimba wenyewe. Hem, tuambieni hii imekaaje kwa wanasimba Sports Club?
It's all about development. Maendeleo huwa ni one step ahead, yani ni hatua kupiga mbele. Unajua sasa hivi dunia ni kijiji, maana yake ni digital and that's why you are here. Unanielewa? Alafu unapozungumzia dunia ni kijiji, kwa lazima tuendane na usasa wa dunia ambapo unataka, unajua. Yes, tumetoka kwenye maisha analog, maisha ya kutumia na barua posta, unakaa miezi 7 hajawahi kufika kumsalimia tu mama yako kijijini kama ni mzima au anaendelea vizuri au la. Lakini sasa hivi nikimiss my mom, I pick up my call then nampigia, namsikia. So nzuri. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ni maisha yametoka huko yamekuja huko na usasa, yani kwamba dunia ni kijiji, dunia ni global, dunia ni mtandawazi. Kwa hiyo na sisi Simba lazima tuendane na kasi ya dunia. And that's why leo tunakuja na new launch ya WhatsApp call, Simba WhatsApp call, ambayo itakuwa inatupa platform mashabiki wa Simba kupata habari mbalimbali za klabu, kinachoendelea, mikutano, events, ratiba mbalimbali ndani ya klabu ya Simba ambazo wana Simba kwa wingi wao mamilioni, milioni 25 plus, wakazi zaidi ya milioni 30 Tanzania ni wana Simba, waweze kulaunch au kupata taarifa rahisi kwa urahisi kupitia hiyo WhatsApp call, Simba WhatsApp call. Kwa hiyo kikubwa zaidi, yani Mark Zuckerberg mwenyewe mwenye WhatsApp ndio kaipigia Simba. Kaipigia Simba za Cuba zinakupa, kaipigia Simba kuiomba ijiunge mtandao huu baada ya kuona interaction mbalimbali kwenye mtandao wa kijamii.
Hii ya ndani unani?
Simba ndio tunaongoza. Ukienda kwenye Instagram tuna followers milioni 5,500,000, Facebook milioni 1,700,000, YouTube subscribers tunao 470,000 na sabini. Lakini ukiangalia Twitter kuna 1.5 million followers. Then unaangalia Simba ikipost posta moja inakuwa na interaction kubwa kuliko timu yoyote ile duniani. Sio nzuri. Kwa hiyo ukiangalia video za Simba zimeonwa na zaidi ya watu bilioni, bilioni ya watu. Unaona hicho kimepelekea hawa owners wa hizi platform kama WhatsApp, Instagram kutuverify kama Simba na kutupigia simu kwamba okay, tunaweza kufanya biashara na nyinyi, na ikaongezea mileage, ikawaletea pia ikawa brand, lakini pia ikawaletea wawekezaji ambao wakichungulia kwa engo hii hapa, unaweza katia pesa na timu ikapata mafanikio. Unaona leo hii dunia nzima tunawasiliana kwa kutumia WhatsApp. Mimi nawasiliana na rafiki zangu wakina Jabi wako kule Marekani kwa WhatsApp, wakina Jazil wako kwa WhatsApp, wakina Musa Boz kwa United States of America WhatsApp, kuna wakina Amili wako kule Amili Nkulo wako kule Saudi Arabia ni WhatsApp platform. Kwa na watu wengine over the world tunawasiliana kwa kutumia WhatsApp. Kwa hiyo ni rahisi kuwasiliana na mtu kupitia WhatsApp. Kwa WhatsApp ni platform kubwa ambayo inaweza kaipeleka Simba katika mileage hiyo. And that's why ndio imekuwa klabu ya kwanza sisi kufungua kwa ukanda huu wa CECAFA. Walianza huko Barcelona, National Ahly na timu zingine zimefanya, lakini timu kubwa hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA ni Simba Sports Club.
Pengine labda tuzo hii ya michuano ya AFL ndo imetoa chachu ya namna hii, kwa sababu Simba tunafahamu amechukua tuzo ya miongoni kuwa na fans wengi na ubora wa fans katika michuano ya AFL.
Yes, pia inaweza kapelekea kwa sababu baada tu ya kuitest hii WhatsApp call, walio download ni watu 100,000. Fikiria watu 100,000 kwa wiki hii, kwa wiki 4, 400,000 kwa mwaka ni watu wengi sana. Maana yake ni kwa sababu ya fan base ambayo Simba inayo, na sisi ndio masuper fan wa Simba Sports Club ambao tumechukua tuzo ya Afrika, tuzo bora ya mashabiki bora wa Afrika, ambako CAF kwa rais wake Dr. Patrick Motsepe, tajiri namba 9 barani Afrika kwa ubora, then pamoja na mshirika wake Gianni Infantino, rais wa FIFA, rais wa mpira dunia wote, hadi Messi ni rais wake, hadi Ronaldo ni rais wake. Ameamua kwamba mimi Dr. Mohamed na wenzangu wote mamilioni ya wana Simba tuwe mashabiki bora wa mwaka kuliko mashabiki wote. Yaani sisi tuwe ni kiigizo chema cha mashabiki wote duniani. Kwa hiyo mtu akianza kujifaragua faragua huko mtaani kwamba mimi ni shabiki, sisi ndio mashabiki bora. Sio nani nzuri. Anatakiwa aige kwa mfano, kwa matendo na kuishi anayofanya Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIP na wenzake. Hao ndio mashabiki bora ambako tumepewa tuzo. Wewe shabiki bora?
Mtangazaji.
Kama wewe shabiki bora maana yake tuonyeshe tuzo. Mimi ukiniambia shabiki bora kuonyesha tuzo. Pampa hii hapa. Sio nzuri. Yes, kwa kuanzia sasa hivi au usitaki kuongea na mimi.
Kama sio shabiki bora.
Utaniingizia impurities ambazo zitanibomoa. Yes, unajua mashabiki bora tuna klasi yetu, tuna ubora wetu, tuna daraja letu.
Mnajuana.
Kwa hiyo tuna namna ambavyo tunashangilia.
Mna saini yenu kweli.
Yes.
Sasa unaona mimi ni tofauti na watu wengine kabisa.
Kwa hiyo ni wewe ukikutana na pasi milioni mnaoneshana nini?
Tukikutana sisi Masimioni tunasalimiana kikubwa, sababu sisi wote ni mashabiki bora, sisi ni masuper fan, tunasalimiana kikubwa. Brother vipi? Sorry, habari za nyumbani. So we are super fan, super fan, tunapeana hai pale, tunabadilishana mawili matatu kila mmoja. Sisi hao. Sasa nikikutana na mwalimu Yanga nageuza kichogo sababu sio hadhi yangu. Nikikutana na Sira Godi Yanga sio hadhi yangu, kila maombi chao sio hadhi yangu, utabishana nao nini mimi?
Bwana, tumepisha break kidogo kwa sababu Jumamosi tunaenda kucheza michuano ya kufuzu World Cup, timu yetu ya taifa Tanzania. Lakini tarehe 25 mnyama Simba Lunyasi anatupa karata yake ya kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo wa CAF Champions League. Hii imekaaje kwa wana Simba?
Iko vizuri, tunasubiria kwa sababu ndio maisha yetu. Ilikuwa ratiba yetu tunaijua na ilikuwa lazima ifike kwa sababu draw baada ya kuchezeka pale nchini Cairo, ilikuwa ni South Africa. Yes, ilikuwa ni Oktoba 6 nakumbuka, ilikuwa South Africa. Wakati huo sisi tunatoka Mbeya. Tupo kwenye gari tunatoka Mbeya tunaitafuta Singida. Tukafika sehemu moja panaitwa Somewhere Makambaku. Ndiko tukasikia Simba Sports Club tumepangwa na Wydad Casablanca, tumepangwa na Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas. Kabidi tusimamishe gari tuanze kucelebrate Simba tupeleke robo finali. Simba tupeleke.
Barabarani mkasimama.
Tulisimama mashabiki wa Simba. Ingia kwenye page yangu ya Instagram ya official Mohamed_TZ pale Instagram, nilikuwekea hicho kipande. Kaangalie posti za nyuma tarehe 6 mwezi wa 10.
Hapo magari mengine yalibidi yatulie au?
Yote alisimama msafara kutoka wote Mbeya kuimpiga Prison goli 3. Kwa hiyo mechi ilikuwa na mechi ya Prison tumpiga goli 3 kule tarehe 5. Kwa hiyo tukawa tunasafiri tunatoka Prison, tunatoka Mbeya tunakwenda wapi? Singida. Kwa hiyo tulipita Iringa, hiyo njia ya Iringa. Kwa hiyo tunafika somewhere ya Makambako ndio tunasikia draw ya CAF imetoka. Kuna grupu baba la wanaume sisi hao na grupu dada la dada zetu wale hao. Sio leo, sio nzuri. Kwa hiyo tukasimamisha magari yetu pale tukaanza kuimba Simba tupeleke robo final, kwa sababu waliotupangia wote tumewaona, ladha zao tunazijua. Ladha zao tunazijua. Tumekutana panga na mama na Wydad ambaye tushakutana naye hapa home and away, ukaona mpira mwingi ukapigwa. Tushakutana na ASEC Mimosas tukashinda hapa kwa Mkapa wakatufunga away. Tushakutana na Jwaneng Galaxy tukawafunga kule away wakatufunga hapa nyumbani. Machungu, mbivu, furaha, mema na mazuri ya timu zote mbili tatu ambazo zipo kwenye group stage ya kwenye poti moja sisi ya group number B au group baba tunazijua. Kwa hiyo it could be easy kwetu sisi na lesson ya kujifunzia kwamba kama kuna makosa tuliyafanya, nini cha kwenda nacho, tahadhari zipi za kufanya kuelekea mchezo huu mkubwa wa CAF Champions League. Tunaanza na timu bora sana, timu ya ASEC Mimosas, ASEC ambayo imejengwa